Kwa majina naitwa Zainabu Sadiki Rajabu, ni katibu mtendaji wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo TCCIA mkoa wa Manyara. Sisi katika utekelezaji wa shughuli zetu tunaongozwa na mikakati mbalimbali. Tuna mpango mkakati wa uhusishwaji, yani inclusion strategy, ambao ndani yake tunaangalia makundi maalum na watu wenye ulemavu, na wenyewe wawe pia ni sehemu ya wale ambao wanapata huduma ndani ya chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Na kwa mwaka huu tumepanga kuwafikia vijana wapatao 50, lakini lengo letu ni kuwafikia vijana wote wajasiriamali ndani ya mkoa wa Manyara, ila tumeanza na hao 50, na sasa pia tuna watu wenye ulemavu 15 ambao tunaenda nao kwenye mradi ambao tunafanya ni mradi wa Husisha ambao unafadhiliwa na Trias East Africa. Kwa hiyo lengo letu ni kuwasaidia hawa na kuwainua kibiashara, yale maono yao walionao ya kibiashara yaweze kutimia, lakini pia zile changamoto walizonazo waweze kuzitatua na wafanye biashara katika mazingira mazuri. Kikubwa ambacho tumekifanya baada ya kuwatembelea, tuliangalia nini mahitaji yao na ni nini changamoto zao kubwa. Na changamoto kubwa tuliyoiona, wengi hawana ile elimu ya usimamizi wa biashara. Kwa hiyo wengi wanashindwa kutekeleza yale matakwa ya kibiashara, ile tunaosema compliance. Kwa hiyo tukaona ni vyema leo tuwaite hapa kwa ajili ya kuwapa elimu ya usimamizi wa biashara, waweze kujua misingi ya biashara, waweze kujua namna gani ya kutumia fursa zilizopo. Lakini pia kwenye upande wa changamoto nyingine tumeona kuna changamoto ya mtaji, na leo tupo pia hapa na chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha TCCIA ambacho pia watawasaidia namna gani ya kuinua mitaji yao. Na pale ambapo watafika kwenye ngazi za juu zaidi tutawaunganisha na taasisi nyingine pia za kifedha. Kwa hiyo tuko nao katika kuwasimamia bila kujali wanatoka katika makundi gani, ni vijana, ni watu wenye ulemavu au ni kina mama, ni wazee, wote waweze kupata huduma sawa na wale wanachama wengine ambao wako ndani ya chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Katika shughuli hizi tunazozifanya, tunafanya pia kwa ukaribu sana na serikali, na mara nyingi hata katika kuwafikia hawa watu walio kwenye makundi maalum tumekuwa tukishirikiana na ofisi ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya mji wa Babati katika kuwatambua hawa watu walipo na kuweza kuwapatia huduma hizo. Kwa hiyo tunaomba pia hata na zile taasisi nyingine ambazo zinawasaidia watu walio kwenye makundi haya tuweze kuendelea kushirikiana katika kuwasaidia kuwainua kibiashara. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na serikali katika kufikisha malengo haya, tuhakikishe kwamba kila mwananchi anaweza kupata haki sawa za kibiashara na kuchangia katika pato la mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Suzana Mushi, ni mratibu wa makundi maalum ambayo yanawezeshwa na chama cha TCCIA mkoa wa Manyara. TCCIA wamekuwa wakitujengea uwezo hasa kwa masuala ya ukuzaji wa biashara zetu, na pia wamekuwa wakitupa ushauri katika maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie biashara. Wamekuwa wakitupa ushauri wa usimamizi wa miradi yetu na fedha. Wamekuwa wakitupa ushauri wa kujenga ushirikiano na mahusiano na wafanyabiashara wengine katika mkoa wetu wa Manyara kwa swala la watu wenye makundi maalum. Na hii imetupa faida kwamba tumekuwa hatui tegemezi katika familia zetu, na kwamba wamechukua watu wenye ulemavu wa aina zote ili kutujengea uwezo kwa lengo la kuondokana na utegemezi kwenye jamii. Changamoto za kibiashara ni mitaji. Mitaji inategemea na ni nani na anafanya nini. Na mtaji huu pia unakosekana kwa watu wenye ulemavu kwa kukosa ule uthubutu wa kujaribu kwenda kuingia kwenye taasisi za kukopa kwa lengo la kuogopa gharama ya vile vinavyoitwa ni dhamana. Ni watu ambao hawana uwezo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Mwapila, Ni mlemavu wa macho, pia ni mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Manyara. TCCIA kwanza tunawashukuru, wanatujengea uwezo, wanatufundisha jinsi gani ya kufanya biashara, wanatufundisha tu wapi tu nini cha kufanya tunapokuwa tunafanya biashara, jinsi gani ya kuisimamia, jinsi gani ya kuiendesha. Cha msingi ni kuomba TCCIA kwa uwezo wao watufungulie masoko, tutafutie na mitaji mingine kwa kutafuta resources nyingine, maana ukisema uanze kwa kulima mwenyewe peke yako hauwezi ukatoka. Kwa watu wasiona wanafanya biashara nyingi tu. Kwangu mimi nitajichukulia kama mimi nafanya shughuli za kilimo na ufugaji. Huo kilimo nikishalima, the end of the day inabidi nifanye biashara ya mazao. Hata kama ufugaji nafuga kuku na mbuzi, naboresha, wakishakuwa tayari na wauza pia, ndio jinsi maisha yanavyokwenda.
Kwa majina naitwa Oscar Chami, ni mkazi wa Manyara na ni mfanyabiashara mdogo hapa mkoani Manyara.